Yes, ningependa tuelezee kama mtazamaji wetu aweze kutuelezea, huyu jamaa aweze kutuelezea handles zake zenye unaweza mpata at least ukienda huko uweze kupata ngoma tamu zenye anaweza kutuwakilisha na hapa hivi. Hebu handles zako ni kama gani?
Okay, Facebook najiita Fanix KE, pia YouTube Fanix KE, Instagram Fanix KE, TikTok Fanix KE. Okay, pia in all digital platform kama Boomplay na Spotify unaweza ni search kama Fanix. Yeah, iko na checked mark na ya blue na orange. Yeah.
Labda kwenye safari yako ya mziki venye uliweza kujiingiza kwa mziki, ama kuna mtu anaweza kuwa yuko huko nje angependa kujua jamaa Fanix ana work alone ama yuko under any management?
Kwa sasa siko under any management but nasapotiwa tuseme na Banelson Empire. Yeah.
Na uko tayari labda kuandikisha ama kujiingiza kwenye management?
Ndio, niko tayari, yani in any time, lakini sasa naona pia Banelson anani prepare. Yeah.
Da. Alafu sasa tuseme una nini challenges zenye umeweza kuface hapa Coast, sababu hapa Coast watu wasanii wengi waweza kulia zaidi, wana changamoto mingi sana. Kama Fanix, unaweza kuwa na challenges gani zenye unaweza kuface kwenye safari yako ya muziki?
Challenges ni kidogo sana but pia nazo ni major major, lakini kidogo. Okay, challenge kubwa kabisa ni airplays bana. Wasanii si wadogo sana sana tupate airplays kwa radio. Either umpatie presenter ngoma na kuchezeshea ngoma siku ya kwanza peke yake, alafu the rest zinakuwa za wasanii wa kutoka nje ya nchi. Yeah.
Airplay ndo noma.
Yeah, airplay ndo noma.
Which means tuseme presenters wa Coast hivi wanabagua wasanii wa Mombasa.
Yeah, ndio. Ukiangalia radio station zote za Coast, ngoma nyingi zenye zinapigwa ni za Bongo, Tanzania, ukivuka kule kwa jirani. Ndio.
Kulikuweza kuwa na ile shows ya za mazao, kawa kuko na shows ya Gone Stars, we kama labda msanii zile za mazao, je, umewahi sikia kutakuwa na show labda ya kuchukua wasanii wachanga labda wenye wametokezea waweze pia kuonyeshana talanta yao?
Yeah, nipo kwa show moja hapo Mombasa International Festival itafanyika tarehe 26 mpaka tarehe 31, yeah, of this month Dec. Ndio.
Kuna mwaka unaendelea kuisha hivi, baadhi ya wasanii wako na programs zao zenye wameweza kutenga pale. Kuna wenye wanasukuma waweze at least kudeliver kutengeza zile nyimbo za kufunga mwaka ama kutengeza zile nyimbo za kuanzisha mwaka wa 2024. Na kuna wengine labda wako na ma events mengi wameahidiwa ama kuna ma events wameplan pale watakuwa wana perform. Kama Fanix umejipanga vipi labda huu mwaka kuelekea kuisha hivi na ule mwaka wa 2024 kuweza kuingia?
Nipo na dude la kufunga mwaka bro. Nipo na dude la kufunga mwaka. Yeah. Na wiki tarehe 24 itakuwa tayari YouTube, on YouTube.
Utakuwa umepost.
Yeah, nitakuwa nimepost dude la kufunga mwaka.
Ni EP ama?
Yeah. No, not EP. So I'm not ready for an EP. Yeah, I'm not ready. So ni single song. Yeah.
Da, ni video ama audio?
No, audio na video pia. Yeah. I will surprise you, I will surprise you.
Ushafanya. Ushamaliza kabisa project kabisa.
Yeah, nishamaliza project yote kabisa.
Mavixen umeweka wale wakali wakali.
Yeah, kabisa.
Sijui wasanii wana.
Kutoka nje ya nchi kabisa. Yeah, nipo na mavixen mpaka TZ huko.
Yeah. Wow.
Yeah.
Si unaweza taja mmoja hivi labda?
No, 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 no. It's a surprise. That video is a surprise. Yeah.
Da, da, da. So kama Fanix, kuna mtu anaweza tokezea huko akwambie labda Fanix, mi naweza kupatia labda milioni 1 hivi uweze kujikimu, uweze kujiingiza kwa gospel, tufanyie ngoma za gospel. Je, uko tayari?
Mi acha tuseme tu ukweli bro. Yaani mimi hufanya kitu chenye nakipenda na chenye mafans wangu watakipenda bro. Yaani siwezi jilazimisha nifanye gospel cause ya 1 million. Yeah, but Natumai ngoma za gospel pia ziko zinakuja, but si zile za mfumo wa gospel ile yenyewe, ni zile za mfumo za gospel za kidunia. Ya, ndio.
So guys, you are one on one with Phanex. Enda pale kwenye YouTube channel yake at Phanex, at least uweze kumsupport pale kijana the upcoming. Vijana wengi wanajiita the upcoming. Kuna wengine wanasema sio upcoming, wengine wanajiita upcoming. So unaweza enda pale kwenye ni handles zake na uweze kumsupport na mambo yatakuwa fresh sana. Na kama nini hatujasahau pale, tunakuomba in case kama hauja subscribe hapa kwa Lady J TV, nenda subscribe hapo na mambo yatakuwa vizuri sana, at least tuweze kuvuka. We are on the road to 5K subscribers, and guys, let us meet in the next episode.